Bwana mkubwa, piga introduction ya hii kitu tuendelee sasa.
Ladies and gentlemen, we are about to leave the block. But before we leave, they call me the dead.
Ah, I am on.
And we've just arrived kwa spot.
And someone left.
AKA And someone left. Sasa yale.
Huyo alitumiwa view once akaambiwa watch before you come.
Alikuwa na miwani ya black.
Yes, so a lady will call you baby and still ask you for money. Isn't that child abuse?
For sure.
Very much child abuse.
100% child abuse.
Very much child abuse. Very much child abuse.
Child abuse. Mtoto anapata aje pesa?
She would be jailed for 30 years.
By the way, if you call me baby, you ask me for money, I'm going to report you to the nearest police
We have that's child abuse.
And why should a lady ask for money?
station.
See, I thought nini what a man can do, a woman can do better.
Exactly. Can do better. Ama hiyo doesn't apply in money related issues.
No, it doesn't apply in money. You see, hao wanawake wanakuanga wajanja. They twist the law. Women first, but wanasema in good things.
At ladies first.
Ikifika ni thagruok, wewe na thagruok yako unang'ang'ana nayo wewe peke yako, ni men first.
You are the first.
Nikifika ni pesa, a man can do better than a woman.
True.
Yes. So they're so brave.
Gender based violence. Hii ndio inaitwa gender based violence.
Muneno goyo no, mane saya mamarwa.
Yeah.
Hey.
Ogoyo kamano.
Yeah.
Hey.
Mano golo seyiengni.
Yeah.
Otin to goyo.
Hey.
Otin to goyo ball.
Yeah.
Oh.
Hiyo sasa wewe ndio soloist.
We.
Oh.
Sasa wewe dem wewe ni soloist na jamaa yako anapiga yura naye na huko.
Mm. Mm.
Unatoka tu kwa crowd.
Mm.
Otin to goyo.
Yeah.
Otin to goyo ball. Muneno goyo no.
Yeah.
Mano bili mamarwa.
Hey.
Yeah.
Ogoyo kamano.
Brrr.
Yeah.
Mano golo seyiengni. Sasa Bili akisikia hiyo kwa stand
Yeah.
Anajua.
anapiga yura nena.
Arabiga yora. So nasikia there are few things we take for granted, but deep inside someone should be jailed for doing that.
Ah.
Unaona, someone calling you baby, then akwambia, "Baby, I've missed you." No problem.
It's fine.
Baby, why you never called me?
Na kwa nini anakuja?
Mtoto anakuwaje na simu?
No, kwa nini anakuja aje kufanya vitu za watu wakubwa na baby?
Ni mtoto.
Exactly, na baby.
That's a question we should be asking ourselves. Je, huu ni ungwana?
Next time if you call me baby, I'm going to report you to the next police station.
No, but no, I think no.
But usikuwe Wetangula.
Polling station.
I think where the part baby comes in ni juu anatunyonyesha.
Makes sense. Anyalo nego dhako. Inaitwa Onyango, Otoyo.
Anyalo nego dhako.
Anyalo nego dhako.
Sahii anaogopa kama kitu kingine.
Unajua mwanamke akiona, unajua nasema kuna vitu mbili zikifunguliwa hivi mwanaume anakuwa crazy. Kuna no, kuna bar alafu kuna bra.
Not to all men. True.
If a bar is opened, all the drunkards, they will go crazy.
Went inside.
They will enter in, they live crazy. These other ones, when a bra is opened, aburukanga ina burukanga, they go crazy.
Bwana wewe hujui aburukanga. Wewe hujui.
Sawa, kwa tu.
Anapofanya wewe hujui aburukanga. Wacha tu tunyonye, wacha tu tunyonye.
Sasa ukishanyonya ndio anakuita baby.
Wewe hujui aburukanga.
Alafu anasemanga wanaume hapa nje akona masculinity lakini in closed doors. Kichwa tu.
Si hata hao madem.
Kichwa tu hadi ana kneel chini.
Hata hao wanawake hapa nje wako na standard. Mimi siwezi, mimi siwezi, mimi siwezi. Anaingia kwa nyumba anapika githeri kuanzia asubuhi mpaka jioni. Unamuona hapo na jiko ni makaa tu anaongeza.
Akatu anaongeza. Na pepeta.
So standard ni hapa nje tu.
Standard ni hapa nje. Standard ni newspaper. Hizo zingine ni story.
Utamuona huko nje na makucha. Akirudi kwa nyumba anatoa stick-ons zote anaweka chini. Anafua nguo
Hey,
Anafua.
za wiki mbili.
hey, hey. Haya, alafu kuna ile story ya Safaricom. Safaricom wamefanya nini mkubwa?
What is Safaricom do?
What is Safaricom do?
Sasa kuna sijui ni ufala ama ni nini. No, Safaricom want to rob us. I will not opt into hii issue.
No, they are, no, they are.
Walitukaranga na Fuliza, wakatukaranga sasa niko na Fuliza limit ya 700.
No, coming to think of it, hiyo idea sio mbaya. No, wacha nikwambia, Safaricom wana bring in a system where you can unaweza weka mtu kwa M-Pesa namba yako, M-Pesa account yako.
Which idea kwanza? Yeah. So nikaa joint account, nikaa joint account.
So akiwa mahali anaweza condition tu atumie do zenye zako instead of kumtumia. Sasa unamweka kama next of kin kwa namba yako.
So yeye anatumia tu akitaka kwenda nini na akiwa supermarket, badala ile sana sana ile ya wafanyikazi, ile ya ako super ndiye afike kwa counter, nini wa attendant key in zote ndiye akupigie simu ati boss ni 50,000.
Lazima akupigie. Boss, ni 50.
Ndio sasa umwambie akusomee till ndio ulipe, ndio mtume message, ndio confirm.
Ndio utume message. Ndio wa confirm.
Inaweza saidia hiyo. But sasa on relationship matters, it can help hii constant nitumie 2K, gas imeisha, sijui nini. Unamwambia tu, I don't want you to be calling me every time to ask for money.
You just prompt me.
So me, I have already placed you as part of my account. So if you want to use, you just condition, I will accept. Alafu namwekea limit ya mia ngapi? 300.
Oh, kuna limit mtu ana.
Unaweza weka limit as exceed hiyo. Unaweka limit ya 3 so. Wewe ukifika jioni ukirudi kwa nyumba, you expect nyama imenunuliwa. Asiponunua nyama unamwambia unakosa aje kununua nyama na nimekuweka kama mtu wangu wa M-Pesa. Pesa ulitumia kufanya nini?
Mbona huko prompt? Pesa zote zilikuwa tu from you, umefanya nao nini?
No, niliona umeprompt. Pesa uliprompt ulifanya nayo nini?
Ulifanya nao nini?
Sasa hiyo unajua tu vizuri limit umeweka 3 so.
Three so.
Ah, hii nini yenu, hii nini yenu, hii
Ati niliprompt lakini haikuenda through. Si uliprompt ya kwanza. Hii ingine ulipata kama sina pesa.
nini yenu mimi siamini. So Safaricom is set to roll out a new M-Pesa feature that allows an account holder to give another individual controlled access to spend directly from their M-Pesa wallet. The new feature will be called Shiriki Pay and will be accessed through M-Pesa app, SIM Toolkit, and My Safaricom app. Once launched, users can join the service, give access to another individual, and also leave the service. Shiriki Pay also enables someone to manage the finances by making expenditure available when they can only spend at legitimate places, and you can see the transaction history. The innovation will in a target wazazi, granting their kids access, students
Never.
spending their own spending, small business owners allowing staffs to make a purchase, household workers, and buying groceries, and a couple of blah blah blah.
Unless baba yako ni Kabogo ama Sonko, eh?
Now, hii stuff mimi sipendi. So the service operates between two registered users, right? The account holder who is responsible for everything and the authorized user who has limited access.
No, hiyo kitu sio mbaya. Ni ile tu you authorize mtu, unamwekea limit.
Unamwekea exactly. Ama unatoa pesa zako zote unaweka kwa bank unamwachia thao. Akitumia tumia malize. Ambe that was enough for the whole month.
So your main M-Pesa number haumweki. So unamweka kwa ya subsidiary M-Pesa number. So every day, let's say ni bibi. Every day ushapiga hesabu breakfast, lunch na supper inatukostingi 500.
Thou.
True.
So wewe asubuhi ukiamka unarusha 500 huko unanyamaza.
No, ni wallet yako tu, like just the same nini.
Yes, no.
But hizi
No, you have two numbers za Safaricom. So kuna main M-Pesa, main line you use for M-Pesa. So you simply incorporate her in the other number. So wewe asubuhi ukiamka, you authorize, unatuma 500 kwa ile namba ingine, then unamwekea that standard limit. So yeye akiitisha una authorize too, because you know very well in our house every day, hata leo tukikula kuku, kesho tukule nyama, we always use 500.
500, sure.
Liwe liwalo.
Liwe liwalo. Unless sasa maybe hiyo siku anunue mayai, kabaki 40, you carry forward to the following day.
Liwalo na liwe.
Alafu sasa hapa wamesema iko limited to unatumia tu till
Till number.
ile buy goods, alafu pochi, alafu na pay bill, si ndio?
Na pochi la biashara na pay bill. Hawezi
So limitation,
Hakuna withdraw.
send money na hawezi withdraw.
yes. Alafu mtu haezi akaspend or aka exceed the amount yenye ulimsetia. So kama ulimsetia limit ya thao, akimaliza thao ni hivyo, hawezi tumia anymore. Withdrawals ama kutuma pesa to other individuals is not allowed. The account holder can revoke access at any time.
Ukimisuse access yangu na kuwekea tu nini limit within 2 days. Ukifika limit kila for the 2 days, day 1 umefika limit, day 2 umefika limit na kutoa.
Day one umemisbehave.
Alafu the authorized user can also stop using the service at any time. Alafu transactions that have already been completed cannot be reversed. Sasa akituma till wrong, hiyo imeenda hivyo. Lakini sasa shida usipomwekea limit, wacha tuseme for instance unatoka town, sasa hivi umesota na yako ako njaa kwa nyumba na uko na so ushamweka anaweza access. Yeye amesikia njaa ameteremka pale chini.
No. No, si hata umesota. You are just going with a normal business. Uko tu na do. Umetoka kwa nyumba hata kama 2,000. You just have money. Eh? Uko na business, uko na mashughuli tao nini na nini, alafu rudi kwa nyumba. So we unafanya runs zako tu. Alafu ukirudi, ukifika jioni unaenda kulipa fare. Fare imeenda tu through. Unajua ikifikanga jioni time unalipa fare ya kurudi, ni mara mingi mtu anachukuanga time kuangalia balance amebaki na pesa ngapi. To budget for the following day.
Siku imekuwa.
Unajua sasa hiyo akili inaanza kucondition. How much am I left with so that I can sleep peacefully to start tomorrow. So umelipa fare imeenda tu through. Alafu ukienda kuangalia the available balance unaona umebaki na 10 bob.
That's one in
Na saa hiyo wewe the whole day umekunywa tu maji ya 30 na mayai 2.
hujatuma anything, hujafanya anything. Ama a scenario whereby sisi watu wenye ureceive do, unashikia mtu alafu unalipa mtu, unalipa mtu, unalipa mtu, alafu kumbe bibi yako
Pia amelipana lipana hapo katikati.
hujamwekea limit. Sasa pesa client hapo imeingia 100,000.
Unajua kitu.
Na kumbe yeye ameona kitu imemfurahisha, ameenda ametoa.
I think the only thing wanaweza ifanya ikuwe ni kama ile card. Una card ya kuswipe. You can transfer money from M-Pesa to your shiriki account.
Oh, so ikate from shiriki.
Yeah, ikate from huko.
Ama uweke tu limit juu unajua pesa inaumanga.
Acha nikwambie, ukiweka, let's say umeweka limit ya 10,000 na hajaguza na umesota.
Time hauna
Sasa hii pesa umetumiwa pesa ya huyu nafaa umpatie. Alafu kidogo kidogo ametumia limit yako yote na utafanya aje?
Ishaisha na uko na pesa nyingine pale.
unajua kitu inaumanga ni pesa ikitumika vibaya time uko na pesa. Time hauna pesa hata ikiisha already ulishajua hauna pesa. But time ulikuwa you had 10,000. Then all over in a blink of hiyo 10,000 imefyekwa na
Imefyekwa.
Unashangaa
wewe mwenyewe ukikaa chini ni maji tu na mayai 2 umekula.
Umekula.
Na ulikuwa na 10K.
Tragedy.
Na hiyo ni rent.
Tragedy.
Na hiyo ujue ni rent ya mwezi mzima.
Sasa hapo, how do you deal with that? Utakasirika, Umesikia amesema hakuna kureverse.
No, hapo the only thing. No, the only thing unaweza fanya hapo ni ucondition ukuwe na M-Pesa ingine. So in case unataka kutumia that service, umweke kwa hiyo M-Pesa ingine.
Usimweke kwa.
Then umwekee limit. Ako kwa hiyo M-Pesa ingine na still ako na limit.
So like M-Pesa wanajaribu kuachieve nini with this? Wanataka transparency kwa watu wameoana.
No, okay, on the positive note, wanataka kutoa hiyo desperation. Ya we, let's say uko campus, we ni mtoto, you are in campus. Then let's say we ni mzazi na uko na mtoto campus. Wanataka kutoa hiyo desperation, let's say sana sana mtoto dem inakuanga mbaya sana. Akishinda akikupigia kila saa. Tunataka kutoa hiyo desperation ya uko na mtoi JKUAT ako campus, instead of wewe every time kushinda ukimtumia do. Saa zingine unasahau ama saa zingine uko down. But instead of every time kushinda akikupigia, dad leo sina sapa, umweke 2,000, dad kesho sina nini.
So una create tu
So hata yeye pia ndio asi no, ndio pia asi misuse do.
ashiriki pool.
Unamwambia tu tumianga hii account yangu, but umemwekea limit ya kama 2,000.
Ndio akienda kulipa pombe pia ujue nini pombe, you cancel.
Unaona tu. Unaona till ya Abanos.
Ati Band nini?
Abanos. We hata hujui jina Abanos, nyamaza tu.
Banos.
Bano mimi sijui band restaurant. Ati bla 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 band restaurant cancel.
Al Capone, ati pay Al Capone 3,000.
Al Capone 3000.
Numesikia haezi tumia mtu, lazima tu alipe kwa till, alipe kwa paybill ama atumie kwa pochi.
Ama tume pochi.
Lakini si anaweza ambia mtu aregister pochi mbio mbio. Kwani kuregister pochi ni hawa?
No, but ujue si umemwekea limit.
So haizi pitisha hiyo limit.
Akimisuse shauri yake.
So ndio monitor pia ni mtu unamwekea limit kama hata mathao ama 50, kama mtoto ako campus.
Thao ama 15 every day, unamwambia tu we transact.
I think hii kitu itasaidia watu wako na pesa. Watu wenye tumesota, yenye una budget paka nafuliza.
No, mwenye amesota pia inaweza msaidia. Kama ni bibi kwa nyumba ndiye avoid kununua nyama kila siku. Unamwekea tu limit ya 3 so.
By the way. So, hii haijaanza kufanya. Nataka kuwekea mtu limit.
Jamaa alifukuza bibi juu alimwachia 500 anunue sapa. Alafu bibi akaenda kanunua chips na mchicha.
No, unajua acha nikwambie, unajua kuna wanawake wazuri. Then kuna wale ukimpea thao leo asubuhi, mwambie hii ndio pesa niko nayo, linda hii vizuri.
For sure, for sure. Kama mamangu.
Eh? So wewe at the back of your mind you expect hiyo thao maybe inaweza wapush from Monday mpaka hapo Wednesday ama Thursday asubuhi. At least ikupe influx, uanze kutafuta tafuta
Za wengine ya kuongezea.
ya kuongezea.
Yeah.
Wewe unarudi Tuesday asubuhi time ya breakfast, anakuambia si utume ya breakfast.
Hakuna majani.
Mtume ya breakfast.
No, hiyo hajakwambia hakuna kitu imeisha. Anakuambia si utume ya breakfast. Uko zile za kai kai kai, si nilikupea thao jana. Na tena sio asubuhi, nilikupea mchana.
Jana.
Hapo naulizwa wangu ile sapoli kulu ulikuwa unafikiria ni pesa ngapi? Ushaulizwa hiyo swali?
Ama unaambiwa kwani unadhani pesa ni ya chakula peke yake?
Yeah, nadhani pesa ni ya chakula pekee.
So the only way to avoid hiyo
Ni shiriki inaitwa aje kwanza?
sirika, unamwambia baby girl sirika.
Inaitwa shirika. Inaitwa kwanza aje? Acha ni shirika.
Shiriki.
Unaona baby girl attention, ni saa kuweka kwa sirika girl.
Attention.
Aya, now chung malo girl.
Oh, so mimi sifai kuweka pin. So yeye akiweka tu pin yake inaenda through.
Huh? Si to me prompt.
Sidhani kuna tumia prompt.
Nonsense.
Unamwambia tu no, hata sio nonsense.
But acha nikwambie.
Baby girl.
Oh, ndio, sorry. Authorization is completed through the M-Pesa app using the account holder's PIN, which remains confidential.
Yeye request tu, mimi ndio ni approve.
No, mimi hata wange ni
Alafu, here is the good thing. Before confirming, the account holder reviews the authorized users' details to ensure accurate and security. So ukiona Habanos, unaweka cancel.
Cancel. Ndio, that's the only thing.
Ukiona Joy Nail and Spa, una cancel.
Cancel.
Huh.
Pia lazima apige simu akamwambie like mzee mzima, what I'm doing right now, nataka unilipie makucha. Ni pesa ngapi tu so? Don't prompt me 270 na unataka tu so.
Na ni 200.
No, mimi sina shida, si nishakuwekea limit ya tiso.
Kujaza hiyo 30 bob.
Mimi ni ukishafika limit, jisort.
Bas, acha tufungie hapo. Nani ako na msemo leo?
Mimi nilisoma.
Msemo ya leo ni go
Mimi si alumni sasa sina msemo.
Wewe si alumni.
straight.
Alumni uli hangaika na wenzako shule bwana.
Go straight to the point with me when you are in my DM. I'm an elderly person. So kuniambia oh nilikuwa nataka oh, tuku sema kitu nataka.
Hakuna cha ginene ginene ginene. Msemo ya siku.
The last time I tried that, nilibaniwa.
Yeah. Msemo ya siku. The size of the plate, the shape of the plate haiongezi utamu ya chakula.
True story.
The size of the plate.
Kuna time ingine unaingia kwa chakula na raha juu unaona tu sahani imepikwa nayo.
Urembo ya sahani.
Bwana, ushaiona zile metallic plates za kitambo alafu iko na dent.
Imerust, imetoka.
Kwanza ni moto, iko na dent.
Wewe ujue tu hivyo. The size of the plate, the shape of the plate, the beauty of the plate.
Bwana. Ukienda kukula kwa sahani ya glass, eh? Unaona tu raha.
Tafakari kwanza.
Unajua mgeni ndiye alikuwa anapakuliwa kwa sahani ya glass.
Ra.
Alafu mtu akuletee sahani ya glass, alafu akuletee zile metallic plates za zile aluminium za kitambo, alafu iko na dent.
Sasa unge prefer.
Kwanza sahani pekee na kupea tetanus before hata uanze kukula.
Quote of the day. Kabla uniulize, sina, sijui, siwezi na sitaki.
Before you ask me. Sina sitapata.
Kabla uniulize, sina, siwezi, sijui, sitaki na sitapata.
Na sita.
Alafu the only thing na zile sahani za chuma ni ama zile za mabati, uwekewe chakula na ni moto, alafu uambiwe bebe enda kulia mahali ingine. Yeah. Hapo ndo unasikianga between life and death. Uvumilie uchomeke ufike mahali unaenda ukule ushibe, ama uachilie imwagike ushinde njaa.
Maliza show.
So it's up to you to decide. The size of the plate, the shape of the plate.
But ikifika hapo kwa metallic na dent, we have to check the size.
Haibadilishi utamu ya chakula. If chakula,
Alafu the bigger the plate, the more pototonous the food is.
no, it can be a bigger plate na chakula si tamu. So hautakula.
But chakula ni kubwa.
Ama chakula inaweza kuwa mingi na hata si tamu.
Do you know big food? Big machine.
This episode, of course, is brought to you by BossWay Tours and Travel and BossWay Real Estate. Make sure that you follow them across their social media at BossWay Tours or at BossWay Real Estate. Website www.bosswaytoursandtravel.com. Iko sawa namna hiyo. The production, of course, is done by Kidani Media Group and the sound is brought to you by L Records.
Bana,
Alafu hizo maneno za pombe, maneno za madem zote zimeletwa na Zone 69.
acha niwaambie kitu kimoja. Niwaambie tu one thing for sure.
Eh?
Bana, in this life you need to be wise.
Uongo. Uongo.
Nilisha
Nishanusa. I need to be wise.
You know, when you are wise, nothing can affect your life.
Unajua yeye si alumni.
Yes, alumni. Yeye alihangaika na wenzake.
Mi nani? Bro, si alumni. Bana, imagine you are getting married at 95 years
Yes. Ah, huyu ni Gen Z, young boy.
after waiting
Huyo ni youth leader.
Huyu ni, no, huyu ni young boy.
for 60 years.
Huyo ni youth leader. Bado huyo ni baby boy.
90 years.
Bado huyo hata sasa analishwa.
Ah. Anavishwa mpaka anabadilishwa pampers.
Aja uzuri ni kuoa late.
Navutiswa, oh, navutiswa.
Navutiswa. Sura nakaliwa.
Mosi nakaliwa. Mosi pia napolisiwa.
Napolisewa. Kipara na papasa. Unajua kuna kipara na ni ya white.
Huyo ni Gen Z huyo.
Bana, watu wanasikia vizuri, but now tukimaliza for sure.
Ponda mali.
Clubs. This one goes to clubs.
Al Capone.
Clubs.
Harris Tavern.
Clubs, exactly.
Alice Tava ni kiosk, eh?
Mwache tafadhali clubs.
Egesa.
Clubs za Tao, za Kilimani, za Thika, za Kisumu, za Mombasa, za wapi.
Za Machakos.
Tafadhali acheni kupost mademu warembo kwa social media zenyu.
Tafadhali.
Mtafanya mtu anze kukunywa pombe.
No.
Bana, umeangalia social media za clubs hapa nje?
No, sio ndio.
Take your time.
No, ile kitu inaitwa
Bwana, angalia social media za clubs hapa nje.
Wacha nikwambie, wachana na sura. Hebu angalia Aburukanga.
Shit.
Aburukanga.
Kesho rudi ukae chini.
Angalia Aburukanga vizuri.
Achana na sura, angalia Aburu. Mimi I'd tell them to post more. Juu za Aburukanga.
There
Bwana,
Aburukanga za huko
was an episode.
we are trying so hard tusiwahi kunywa pombe.
ni sleepy agents.
You
Unasikia?
But
try harder.
But clubs bwana wana post mayeng. Mpaka unakuwa tempted like uende uone yeng ama ukunywe po.
That's why kuna episode tulisema huko town, ukienda town, hizo kiosk ziko kwa barabara.
They should stop.
Hautaikuta mwanaume ndio anauza kwa hizo kiosk. Ushapita town unasikia kss, kss, brother, brother, simu, simu, simu.
Bwana.
Kss, kss, brother, jeans, jeans,
Ni mayeng.
Ni Aburukanga tu.
jeans. Ni Aburukanga. Juu mwanamke akikwambia brother jeans, unamwambia acha ujinga.
Clubs. Bana, nilikuwa naangalia club ingine hapa, siwezi taja jina. Nitakuwa nawafanyia marketing bure.
Taja tu.
No, ni ya huko kwao.
We, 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 we.
Ya pale the Republic States of Anyiko, RSA.
Kwanza wale mayeng wa kubeba zile vitu zimeandikwaga sijui ponda raha kifo kwaja au ni testing.
Oble, oble, oble. Oh.
Ati ponda na?
Kifo kwaja.
Jamani, siku kabla hajasema ponda juu ya ponda mali.
Ponda raha kifo kwaja. After nyuma yao sasa. But na reels. Market club yako na pombe. Acha kutumia mademu warembo.
The same way ushaona advert ya pombe, ushaona ameweka mlevi ameanguka kwa mtaro. Ushai?
Zi.
Thank you. Thank you. No, oh, oh.
I think tumemaliza hiyo debate.
Tumemaliza, tumefungia hapo, si ndio? Any question?
Nitaenda club next week.
Thank you.
Golf club lakini.